William Ruto amekosoa ongezeko la vurugu kanisani akiwakumbusha viongozi kutogeuza sehemu za ibada kuwa uwanja wa migogoro ya kisiasa. Rais anasema kwamba Wakenya kwa jumla wana wajibu wa kuheshimu sehemu za ibada. Sheila Chelangat anaarifu zaidi.
Akizungumza katika kanisa la Pefa All Nations Gospel Church Gikomba, kaunti ya Nairobi, Rais William Ruto alikosoa vurugu zilizoshuhudiwa hivi karibuni katika kanisa moja mjini Nyeri, akisema vurugu hizo hazikubaliki na ni kukosa heshima kwa maeneo ya ibada.
Mahali pa Mungu pale kwa madhabahu kanisani ni pahali pa heshima. Tusilete siasa, tusilete chuki, tusilete ugomvi, tusilete fujo.
Alionya kwamba makanisa lazima yawe sehemu za amani na maombi na si uwanja wa migogoro ya kisiasa.
Mjue kuna two term ya Yesu kurudi na mujipange.
Haya yanajiri baada ya tukio la vurugu lililotokea katika kanisa la ACK Witima Othaya, kaunti ya Nyeri wiki iliyopita. Huku polisi wakisema hakukukuwa na majeruhi, walioshuhudia wamesema wengi waliathiriwa na vitoza machozi.
All arms of security must ensure that our places of worship are protected from unnecessary and useless and retrogressive fights.
Aidha, amewaonya viongozi wa kisiasa dhidi ya kuyafanya maeneo ya ibada kama jukwaa za kampeni.
Irrespective of who we are, irrespective of what we believe in, we must respect the place of God in our churches.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.